Tafu. Huyu Ibrahim Bacca leo umemuona hapa, huyu akiishi na miaka miwili atakuwa ni Bangala mwingine Mtanzania. Yaani huyu unayemuona Ibrahim Bacca. Kwa hiyo sehemu ambayo tunatakiwa tuboreshe, twende tukaboreshe kwenye ukuta ili Bangala aende akasogee kwenye midfielder, tuimarishe defensive midfielder, tupate beki kama aina ya Bangala aende akadabo pale aidha na Jobu au na Mwamnyeto, ili hata kama tutazidiwa Bangala akirudi nyuma na huyo kidume, basi tutakuwa bora sana. Kwenye eneo la winga huko tushapata kina Kiazizi na wengine huko inatosha, nao kina Bernard, lakini tukaimarishe kwenye double center au na fullback ya kushoto, kama uwe Mkongo akija ambaye ana uwezo wa kucheza kama Faridi Musa, akacheza winga kama beki, akacheza wing back, hiyo itakuwa bora. Lakini tupate double center aina ya uwezo wa mchezaji bora wa ligi kuu msimu huu, yani Kilitombo Bangala.
Bwana Bernard Morrison, kuna uwezekano kwamba akatoa Jangwani. Vipi, mmejiandaje kumpokea kama mashabiki wa klabu ya Yanga?
Yule ni mchezaji wetu, kwa sababu ukitaka kuamini kama yule ni mchezaji wetu, msimu ulioisha hapa katika msimu wakati unaanza Yanga Day alitambulishwa kama mchezaji wetu. Sisi yule hatukumfukuza, unaelewa? Yule alitukimbia, ni kama mtoto kakuondoka. Sasa anaamua kurudi nyumbani. Mtoto akirudi nyumbani usimkatae. Yule ni mtoto wetu, sisi tutampokea katika hali na mali. Uwezo anao. Tunachomtaka atulize kichwa, acheze mpira. Mpira anao mguuni na tunamwamini. Tumemtoa kijijini kwao akiwa kaacha mpira. Unanielewa vizuri? Tumemtoa kijijini akiwa kaacha mpira, tukampa mkataba miezi 6, akacheza mpira akaonyesha uwezo. Tumemwongeza mkataba akatukimbia, si ndio? Kaamua kurudi nyumbani acheze mpira. Sisi mashabiki wa Yanga tupo, tutamshangilia akiwa uwanjani, atuletee mambo mazuri. Hicho ndo tunachomtaka. Yaani swala la kumpokea MORISSON ni swala dogo sana. Hakuna mchezaji ambaye amewahi kufanya baya kuliko MORISSON. Wakina Cantona chai kufanya mabaya zaidi aliyofanya MORISSON. Sisi tunampokea, sisi timu ya mpira. Sasa hivi ajua kuna ushindani wa namba, harudi kama mfalme. Sasa hivi anarudi, kuna kina Kiazizi, kuna kina Fiston Mayele, kuna huyo striker mwingine tumeongeza kutoka Kongo. Si unanielewa vizuri, huyo Mzambia tumemuongeza mwingine. Kwa hiyo anaporudi, arudi ajue kwamba kuna ushindani wa namba, hawezi kuwa mchezaji star peke yake kwenye timu yetu.
Bwana, shukrani sana.
Haina noma.